Wewe unatafuta nini huku polini na unaonekana kabisa wewe ni mwanafunzi?
Nikuulize, na wewe unatafuta nini huku porini?
Mimi ni mchoma mkaa, hapa nipo mishemishe zangu, ninatafuta miti mizuri ili niweze kuchoma mkaa.
Kaka, samahani kama nimekujibu vibaya, mwenzako nina shida. Kwanza samahani, sijui unaitwa nani?
Ninaitwa Baba Jose, sijajua wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ester. Samahani kaka, hapa nimepotea njia.
Huu msitu sio mzuri hata kidogo, na ni ajabu kukuona binti kama wewe tena mwanafunzi ukiwa katika huu msitu. Sijajua umetokea wapi.
Nilikuwa nakimbia fimbo shule, nimejikuta tu nimetokeza hapa, na hapa sijui ni wapi.
Huu msitu ndugu yangu huwa unameza watu, kwa hiyo tusikae sana hapa, labda nikuchukue nikupeleke nyumbani kwangu. Umesikia Ester?
Msitu unameza watu? Kivipi?
Kama umewahi kusikia ishu za mizimu, basi ndio ipo kwenye huu msitu. Unavyouona hivi, humu ndani ndio huu huwa wanafanyia matambiko, machifu wote wanakuja hapa. Kwa hiyo humu ndani sio salama kabisa. Karibu, hapa ndio kwangu.
Baba Jose, kwani wewe umesema unafanya kazi gani vile?
Mimi ni mchoma mkaa. Kama ulivyoniona kule msituni, nilikuwa ninatafuta miti ya kuchomea mkaa.
Mbona nyumba yako ni nzuri sana na haufananii kuwa kama muuza mkaa.
Hapana, hiyo ndio kazi yangu. Kwani ni nani aliyekuambia kwamba wanaouza mkaa na kuchoma mkaa hawastahili kuwa na maisha mazuri?
Kwa hiyo unataka uniambie wanaochoma mkaa wana hela sana?
Ndiyo, wana pesa nyingi sana, lakini inategemeana hasa hasa ukiwa unachoma hapa afu unasafirisha kupeleka mjini kama Dar es Salaam, hapo utakuwa na pesa nyingi sana. Ndivyo mimi ninavyofanya.
Basi naomba niishi hapa kwako, hii biashara na mimi.
Lakini wewe ni mwanafunzi, unahitaji kuendelea na masomo yako. Sasa mimi nitakufundisha muda gani na walimu wako watakufundisha gani?
Kaka, mimi shule nishajikatia tamaa, maana fimbo nyingi, adhabu nyingi, mi naomba tu niishi hapa kwako.
Je, humwogopi Mama Jose?
Utamwambia kama mimi ni mdogo wako.
Mbona wadogo zangu wote anawajua tena hadi kwa majina.
Kwani mdogo wako anaitwa nani?
Anaitwa Elika.
Basi utamwambia Mama Jose mimi ndio mdogo wako ninayeitwa Erika.